My brother Mr.
How are you, man?
Robert Burale.
Nashukuru kabisa, uko vipi?
Niko fiti my brother, upo hewani Radio 47.
Asante.
Kwanza thank you so much kwa kutushikilia sana ndugu yangu.
Asante.
Yaani brother, nikikumbuka ulinishikilia wakati wa harusi yangu na umekuwa pillar nzuri sana na pillar muhimu sana katika maisha ya vijana kama sisi.
Nashukuru. Asante sana. Nashukuru kabisa.
How are you?
I'm very well, thank you.
Uko fiti?
Nashukuru kabisa.
Kuna kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Yes.
Hiki ni kitengo ambacho watu tunapigia watu simu randomly na wakishika simu, kabla ya kuwapatia heads up, tunawauliza ni kitu gani kinakuja top of mind katika vitu ambavyo hawawezi kusahau katika maisha yao. Yes, na leo shoka limekuangukia wewe, mtumishi wa Mungu.
Siwezi sahau ile siku nilikuwa kwa labour ward na mtoto wangu akazaliwa.
Ndio. Ala, uliingia ndani?
Kabisa. Niliingia ndani na siwezi rudia hiyo jambo tena.
What happened?
Oh, that thing is very excruciating. It is very scary.
Oh, really?
Tangu sikio liliheshimu mwanamke ambaye amezaa.
Kweli uliingia ndani kabisa, labour ward ndani?
Nilikuwa ndani kabisa.
Normal ama CS?
No, it was normal. It was normal.
Normal.
Lakini still sio rahisi.
Uliona everything?
Niliona everything. That is why nakwambia any woman who has given birth lazima tuwapatie heshima. Kabisa.
Hai. Ama ndio maana ndugu yangu uliamua kuingia kwa ile maneno miaka 10 ikiendelea.
Ipo siku itarudi. Ipo siku.
So unasema huwezi sahau kabisa siku uliingia wodi
Siku mtoto wangu alizaliwa. It was a joyous moment for me.
na mtoto wako.
Yes, sir.
So ni pia ni siku ambayo ilikufunza mengi.
Kabisa.
What was running through your mind wakati ulikuwa pale, maybe umemshikilia mke wako na mke wako anajifungua, nini kilichokuwa kinaendelea kwenye akili yako at that time?
A lot. This is my only child. Nilikuwa najua sasa responsibility naingia. Nilikuwa nasema kweli Mungu ni Mungu wa maana. Kwa sababu you are seeing a human being coming out of another human being.
Yeah, true.
You see the beauty of God's works. But kitu moja ilikuwa imeniingia kwa akili sana ni ile sasa kuna mtu binadamu mwingine ambayo atakutegemea. So the sense of responsibility came upon me very hard on that day. Yes, sir.
Okay. Na unasema hii haihusiani kabisa na your decision ya kuogopa kabisa wanawake.
Hapana, hapana. Siogopi wanawake, wanawake ni watu wazuri. Ipo siku wekeni, fungueni macho na mweke masikio kwa ground.
Uko sure tukichimba hatuwezi chimbua?
Na kwa hapana, wekeni tu masikio hapo tu. Shikilia hapo, my brother.
Okay.
Yes, sir.
Thank you so much for sharing your story with us.
God bless you, my brother.
Cheers.
Asante.
Oh, karibu. Pastor Robert Burale.